Alright, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Nakwambia leo mambo ni moto sana. Mambo ni moto kabisa. Nakwambia na mapema tena kabisa, Eddi na Mark wameundana mkono vizuri kipropa. Anyway, tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi leo? Tunaanzia pale tunamuona Mark pale akijaribu kutime nani, akijaribu kutime Ian. Kidogo Ian anakimbia kidogo, Mark akamtime akamshika. Kumshika hivi kidogo akamwambia Ian, funga macho. Akamwambia mbona nifunge macho? Akamwambia kwa nini trust, funga tu macho mbele ya kila mtu hapo hivyo. Ian akafunga macho. Ian kufunga macho, Mark akatoa gift. Hii gift akamwambia fungua macho. Kufungua macho akamwambia hii gift ilikuwa ya my grandfather. Alinipatia mimi kama gift. Na leo nimekupatia. So ni stuff fulani fiti hivi. So kila mtu akaona hiyo kitu. Yule kijana pale so far tunamjua sasa ni kijana wa Mark, but ako kwa mission bado anataka kujua kila kitu. Hajaambia anyone kuhusu nini, kuhusu story ya nini kijana ya Mark. So ako pale. So kidogo wakati anampatia pale, Ian akafurahi pale, akashikashika. So kijana alikuwa anataka kupiga picha hiyo stuff. But Ian pia anarudisha mkono nyuma analeta. So boy ana concentrate anataka kupiga picha. So kidogo kidogo akiendelea kufurahi hivyo hivyo, Eddi akaingia. George akamuona akamuita dad. Kuingia Sharon akaamuka. Sasa mshene ikaanzia hapo. Sharon akamwambia wa. So vile Eddi aliingia, Ian akamwambia ona gift Mark amenipatia na alipewa hii gift pia na nani, na grandfather wake. So mtu mwenye aliharibu story ni nani? Sharon. Sharon akasema what? What a surprise. Ani step dad ana surprise mtoto wa mtu. We, hiyo si ni fiti sana. We, sasa ndiye akaamsha hasira ya Eddi. Eddi akamwambia sasa Mark, Mark, nilikuambia you stay away from my children and my family. Nilikuambia uache kufanya hizi vitu zote unafanya kwa familia yangu. Unataka nini na familia yangu? Mbona unajituma kwa familia yangu hivyo sana? Nilikukataza uachane na wao kabisa. Vitu unajaribu kufanya kuwa push away from me hainibambi hata kidogo. Hii kitu yenye unafanya, enda fanyie kijana yako Moses. Joseph, eh? Yeah, Joseph. Nakumbuka Joseph mwenyewe yuko pale anasikia kila kitu. So akamwambia ufanye nini? Uende umfanyie yeye. Kidogo tukaoneshwa Joseph pale bila anasikizia story. So kidogo kidogo tunamuona nani? Tunamuona na Neema anatokeleza anajaribu kata zaidi. Na Eddi akamwambia no, stay away from this. Wewe ndio ulianzisha. So kidogo Eddi akakasirika na akashika Neema mkono na akasema kama anataka kutoka naye kuenda. Mark akamshika. Eddi akamfunika moja. Mark chini. Eddi pia alienda chini but hakuwa ameguzwa. So Mark akasema hii haiwezi enda hivyo. So tunaona kijana ya Mark ameenda ameshika nani? Ameenda ameshika Eddi. Mtu bana babake hata kama alifanya nini lazima uprotect babako bwana. So tunaona ameshika Eddi pale. So wamekatazwa, Eddi akasema ni sawa. Nani Mark akasema ni sawa, mimi niko sawa. So akaachiliwa wote. Mark akakuja tu karibu akafika mpaka mahali Eddi yako akamuuliza, so hii ndio kitu umekuja kufanya hapa? Kidogo kabla hajajibu Mark akamwekelea moja kazuri mpaka chini. Yaani akalipa yake in style. So kidogo Eddi alitaka kuamuka, kijana yake Mark akamshika tena. Ameshika nani? Ameshika Eddi. Hataki aguze babake. But watu hawajagundua anything mpaka hapo. Hawajagundua kitu yote mpaka hapo. So babake Neema anajaribu kuingilia, anaambia nani Eddi, toka hapa. Toka hapa kabisa. But Eddi anamwambia wewe ndio uliruhusu hiyo vitu kama hizi happen. So Mark vile alitoka hapo chini kweli akaona amepata kichapo kizuri ambaye hajaiona. Lazima hiyo ujipange, lazima ukulie ugali. So kuamka pale Neema akashout pale akasema stop, stop Eddi, stop this. So Eddi naye kulingana na kibare ilibidi ya stop. So ye kustop akasema it's okay. Next time. Alikuwa anataka kutoka. So wakati alikuwa anataka kutoka hivyo, George akamwambia, dad, unatokaje tu hivyo hivyo? Akaambia tulia. Next time. Eddi akatoka. So kidogo nani pia akamwambia, kijana Mark akamwambia Jojo, relax, I got this. So Eddi akatoka. Eddi kutoka, Mark sasa akaulizia iko wapi hiyo saa? Kumbe hiyo gift ilikuwa saa. Wakamwambia ndio hii pale chini. Sharon akamwambia ndio hii pale chini. Akaichukua hivi. Kuichukua akaiangalia.
So Mark akaanza ku apologize kwa nani? Neema akaanza ku apologize kwa Mark. Akamwambia pole mazee kwa kila kitu. Mark nani mtu anaelewa, akamwambia hapana usijali. So Mark akaelewa hapa mtu amekuwa affected nani? Ni Ian. So akakuja kwa Ian, akaambia Ian, pole sana. I'm sorry nimepiga babako. I'm sorry nimeongea kwa nguvu nikakushtua. Pole sana. Utanisamee? Ian akatingiza kichwa akasema yeah. Although Ian ameshtuka yake yote, akamwambia yeah, nimekusamee. So akakuja akamhug Mark. So Jojo ako pale na Jaden. Jojo anaambia what? After all this drama bado wanafanya hivi. So Jojo akamwambia lakini hii story zote si ni babako ndiye ameanza. Si babako tu ndiye amekuja na akaanzisha hii story. So nakutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka kwa babake Jaden. Kumbuka babake Jaden alitoka mapema juu alikuwa anajua ameacha mali yake pale nyumbani. So wakati alifika pale nyumbani akakutana na vitu tofauti. Ampata barua pale imeandikwa ameshajitoa. So akaanza kumtafuta mapenzi wewe, unaita mapenzi wewe. So akaanza kumtafuta pale. Anaitana kwa barabara akikimbia akimtafuta. Kwani alikuwa anajua ametoka hiyo matime. Anyway, ndakuja kuambia ilikuwaje pale. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Mark. So tunaingia kwa nyumba tunapata nani? Tunapata Kate pamoja na boyfriend wake Tom. So wako wameshangaa mazee, huko nje kumekuwaje? Kidogo watu wamepiga makelele alafu wamenyamaza. Kwani ni nini? So Kate ameshtuka sana, amesema like hey, ama babake ndiye amefika amefanya nini? Amesumbua watu huko nje wanakuja kumshika. So amepanic pale yote. So boyfriend yake akamwambia relax. Akamwambia relax. Sasa tukitoka hapo nje unataka kujua nini inaendelea. Sharon akituona hivi ndio hivyo sasa. Tutakuwa tena tumeleta story nyingine tena. Sasa wewe tulia. Akamwambia unajua sasa natulia aje? Wakati nikifunga tu macho hivi naona tu baba yangu. Akamwambia tulia, sasa ni 2 weeks niko hapa hivi na baba yako hajakuja. So Kate anajaribu kumwambia mimi najua kitu mbaya kinifanyikia kabla sijajifungua. Akasema hakuna kitu kitakufanyikia. Mimi niko hapa, nitakulinda na nguvu zote. Na kila kitu yenye niko naye mpaka nihakikishe uko safe. So akamwambia kama akamhug pale. Kumhug pale sasa na kutoa pale tena kurudisha pale kwa babake Jaden. So ametafuta ametafuta mpaka amempata sasa nani? Ampata mamake Jaden usiku akuwa anaenda na bag. So akamuuliza Wilkista, sasa uko unaenda wapi? Wilkista akamwambia hata mimi sijui. Akamwambia relax. Hebu relax. So kidogo baba Jaden anakuwa na kaugonjwa fulani hivi. So kidogo ameanza kupumua pumua. Wilkista akamuuliza vipi nini? Akamwambia hapana, ni vile nimekimbia. Akamwambia wacha nikwambie, nimeishi na hii ugonjwa tangu uende. Na siwezi ruhusu tena inileme. Nilikuwa nimeanza kupona vile nilikuona. Na vile tena unataka kutoka, manze utanimaliza. Siwezi kubali uende. So mama Jaden akasema hapana. Mimi ninapata amani sana nikaa karibu na wewe. Na feel amani sana nikiwa karibu na wewe. Lakini shida sasa ni Jaden. Jaden. By the way ako right. Alisema nilimzaa lakini sikumlea. Ni ukweli. Sifai kukuita, hafai kuniita mama. Which is true. But jamaa baraza anamwambia hapana. This for me. Tangu utoke mazee ilikuwa noma. Na sasa siwezi kupoteza tena. Huwezi kuwa unakimbia kimbia kila time. Siwezi kubali kupoteza tena tena. Na akamuhug bwana. Kumuhug pale sasa na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa function sasa. Sasa pale kwa function tunamuona Jojo sasa pamoja na nani? Na boyfriend yake Jaden wameletana juu. Kuletana juu, Jaden amemuuliza tu swali. Wewe na huyu kijana mko na mpango gani? So Jojo naye ako tu juu tu kama babake. Akamwambia ni swali gani unaniuliza? Hiyo ni swali gani unaniuliza? So Jojo Jaden akamwambia hata hiyo ni jibu yenye umesema. Yaani jamaa umekutana naye tu 2 days sasa mna vibe, mnapiga mapicha, mko free, yaani mpaka mnatulia like ni watu mmekutana kitambo. So Jojo naye ako juu anamwambia ulikuwa una expect nini? Kama ingekuwa na kitu yote na yeye ningekuinvite hapa. Ningekuinvite hapa kweli? Akamwambia na si ndio kijana mwenyewe ametoka na nani? Kumbuka kijana ndiye alitoka na nani? Na Eddy. Akamwambia si ndio huyo ametoka na babako. Akasema ni sawa, si ungetoka naye basi, si ungewafuata. So Jaden anajua tu basi huyu kijana ni kama amepigwa intro kwa nani? Kwa babake. Ambapo si ungemfuata basi. Alafu akiongea hivyo nani akawa anasikiza historia anatingiza tu kichwa. Sharon akawa anawasikizia tu vizuri tu, anawasikizia.
So kidogo na kutoa pale na kupeleka pale nje, Eddi akiwa na pale ule kijana Joseph. So Jeff anakuuliza, Eddi anamwambia, maze ungeacha kunishika maze ni deal na huyu jamaa vizuri. Ungeniacha ungenishika ningedeal na huyu jamaa. Kwani anafikiria ni nani? So anasema hivyo ajui ni kijana yake. So kidogo akamuuliza, na si wewe na wife yako mlikuwa mmedivorce? Akasema hapana, nilikuwa na maisha zangu, nilikuwa na business zingine pale, ilikuwa inanibidi nikuwe away from my family. Lakini sasa huyu jamaa akatokelezea tu hivi akatumia hii weakness kuchukua familia yangu, na siwezi kubali mazee, siwezi kubaliana na story kama hiyo mazee, aje sasa? Akamwambia lakini vile mimi naona nasikia story, wewe na wife yako mlidivorce. Akasema hakuna kitu kama hiyo, ilikuwa ni biashara. Akamwambia okay, ilikuwa ni biashara, lakini wewe sasa na wife yako mnafaa msote issues yenu mkiwa peke yenu. Msiweke watu wengine. Akasema hapana, huyu jamaa ndiye ameleta hii shida zote. So huyu kijana akamwambia anyway, kwa hiyo story yote kuna kitu nilisikia ulisema pale kwamba Mark angeenda apeleke afanye vile anafanya hapo kwa mtoto wake Joseph. Kwani Joseph ni nani? So Eddi akajikoroga akasema sasa Eddi nani amefungua roho kijana. Akamwambia kuna rafiki yangu aliniambia kwamba Mark alikuwa na urafiki na msichana fulani kitambo, something like 20 years ago, na wakapata mtoto. Okay. So na vile walipata mtoto hivyo hivyo ndio maana nilisema hivyo. Okay, Joseph akamuuliza, na Mark alijua kweli hiyo story? Akasema hapana, ni juzi juzi tu huyo mlady amekuja na akafungua roho kwake ndiye akaambia Mark. So jamaa akamuuliza, unamaanisha Mark hakuwa anajua kuna mtoto? Akamwambia yeah, Mark hakuwa anajua kuna mtoto. Okay, hii story ilikuwa hivi. Mark alikuwa na urafiki na dem fulani kitambo. Na hiyo season kumbe msichana mama ameenda akiwa na mimba ya nani? Akiwa na mimba ya nani? Ya Mark. Na Mark hakuwa anajua. So kijana akaanza kupunguza makali, akamuuliza unamaanisha Mark hakuwa anajua ako na mtoto anaitwa Joseph? Akamwambia yeah. Na hivyo alisikia vibaya sana. Na hivyo ndio pia mimi sitaki nini watu wangu wachukuliwe hivyo kama vile alifanyiwa. So nani akabaki hapo? Joseph akabaki hapa akiwa down. Kumbe sasa Joseph pia alikuwa mamake hakumpea story vizuri. Mark anafikiria tu Mark ati sasa Mark anajua kuna mtoi lakini hashughuliki. Kumbe Mark hajui, hakuwa anajua hakuna mtoto. Sasa ndio kitu nani Joseph amepata kuhusu Mark. Hakukuwa anajua ako na mtoto. So nakutoa pale kidogo. So tunamuona pale Mark ameenda ametulia pale downstairs. So akakumbuka kitu moja Eddi amemwambia. Hii mchezo yote unajaribu kucheza naye hapa, so ungeenda ucheze na mtoto wako Joseph. So kidogo akiendelea kufikiria hivyo, Neema akatokelezea. Neema akatokelezea, akafika pale chini akamwambia mtoto huyu akoje, akamwambia ako poa ametulia. Akamwambia ni sawa. Sasa Mark akaanza kwa apologize kwa nani? Kwa Neema. Neema, pole mazee, singe react hivyo mbele ya watoto vile nime react hivyo. Akamwambia tulia. Mtu yote tu angefanya vile umefanya hivyo. Mtu angefaa kufikiria vile umefikiria hivyo ni nani? Ni Eddi. But yeye hakufikiria kitu kama hiyo. Yeye hakufikiria anything like that. But wewe umefikiria, but I'm sorry. Na kidogo Mark akauliza Neema, kwani ulikuwa umeambia Eddi kuhusu hii story ya birthday? Akamwambia hapana. Sijui hata alijuaje. Kidogo George akatokelezea akasema ni mimi nilifanya. Mlikuwa mnataka kufanya kisiri kwa nini? Ako na right zote ya kujua mtoto wake alikuwa anafanyiwa bash. Ako na right yote. So mamake akamwambia nilijua tu. Nilijua tu. Akamwambia ya, hata unajua. Baba alikuwa na right kufanya kitu yote yenye amefanya hapa. So mamake akamuuliza, so umesikia vizuri sana vile babako amefanya ameharibu birthday ya mtoto? Akamwambia ya, ako na right ya kila kitu yenye amefanya hapa, amefanya tu sawa. So akamwambia, unajua mimi na dada hatupendi upuzi yenye unafanya, upuzi kitu yenye haimake haina akili kitu kabisa nini. Akaongea mingi pale. So Mark akajam, akatoka akamwachanisha hapo. Neema akabaki na mtoto wake hapo akamwambia, wewe tu ni kama babako. Hauna tofauti na babako. Wewe tu ni kama yeye kabisa. So George akamwambia, so unajaribu kuleta hii story yote kwangu. So Mark, George, nane, Neema amekasirika pale akasema, hata wewe sometime nafikirianga mbona hata nilikuzaa. I wish hata ninge. I wish hata ninge. Na akanyamazia hapo. Na akatoka hapa akafuata Mark vile alienda. Mark kumbe ameenda mpaka pale kitchen. So Mark kuenda paka pale kitchen kidogo Neema akatokelezea nyuma na akamhug. Kumhug hivi na akamwambia mazee, Neema akamwambia mazee pole sana.
Mtoto wangu bila na behave ni ako nje hii dunia kabisa. Mark akamwambia ni sawa, haina shida. So Neema akamwambia by the way, yani sijaiona mtu kama wewe. Yani ungekuwa mtu mwingine ungekuwa usha give up on me kitambo. Mark akamwambia mimi nitakuwa mjinga sana niki give up on you. Nitakuwa mjinga sana. So Sharon amekuja pale kwa mlango, alikuwa analeta glasses, akasikia watu wanaongea. Akaamua kusikizia sasa, so unajua ni mshene. Akaamua kusikizia. So akasikia pale Mark akimwambia mazee, mimi nakupenda sana na kitu yenye siwezi fanya ni kukuacha. Mazee ati kukuacha, ku give up on you siwezi, maybe you give up on me. Neema akamwambia mazee, hapa haiwezi. Wewe ni mtu mwingine mnoma sana. So kidogo Sharon akaamua kuingia, oh, akaagiana, kuagiana hivi ile deep kabisa. Sharon akaingia. Sharon kuingia ile tu ya makusudi tu. Akasema ah, poleni, wrong timing. So wakaachana kidogo, alafu Neema akamwambia ni sawa tulete hizo glass. Akamwambia poleni yake, nimeingia wakati mbaya. Akasema Neema akamwambia hakuna, leta tu hizo vitu. Akamwambia okay ni poa, but we sasa si nyumba ni moto sana. Ni moto sana, msilete, msiangushe nyumba chini. Naona vile ni moto. So Mark akamwambia wacha hizo game yenye unafanya. Wacha hizo game yenye unafanya. Akasema hapana, si nyinyi ndio mko mnacheza hapa game cha Kalongo. Nyinyi ndio mnacheza game hapa hivi nawaona. But mjue msifanye nyumba ianguke. Haya, akatoka akaenda. So Sharon kutoka, Neema akaenda kwa Mark na akamwambia wa, so Sharon amejua kutuhusu. Akasema relax, kila mtu anajua kutuhusu, kila mtu. Akasema ni sawa. So Neema akamwambia okay sawa, acha mimi nijiprepare nipumzike. Mark akamwambia ni sawa. So wakati alitoka tu kidogo kabla hajafunga mlango atoke, kumbuka kwa kitchen, Mark akamuita, Mark kumuita, Neema akapenduka mazee kilavidavi. Kupenduka hivi Mark akamwambia I love you. Neema akaenjoy akasema mazee I love you more. Na akamwambia good night na wakaenda. So na kutoka pale kidogo na kupeleka kwa Joseph pale. Sasa Joseph sasa mawazo imekuwa mingi. Kumbuka EDDI alimuumiza pale. Mawazo imekuwa mingi kwa akili. Anakumbuka vile Mark wakati alikuwa anapiga picha, alafu Neema akimshow vile nini, vile amekuwa karibu na wao sana. So ndio Mark akamwambia hapana, usijali. Kijanako atampenda kama vile napenda kijana yangu. So nakumbuka pale akishtuka. So hakuwa anafikiria kitu kidogo, akakumbuka vile EDDI alimwambia Mark kuna dada alikuwa na yeye kitambo, lakini akafanya nini? Akapata nini? Mtoto na yeye. So akakumbuka tena EDDI akimwambia, but vile huyu mama alikuja kumwambia Mark hakushtuka. So hii kitu imeanza kumchanganya sana. Inamchanganya sana sana. So na kutoa pale akiendelea kufikiria pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa kina nani? Kwa kina Jaden. So kina Jaden kuja akapata ile barua babake mamake aliacha hapo. Akasoma vile nasema, hey Jaden, najua mara mwisho nikikuacha nilikuachia barua, but sasa leo nimekuachia pia kwa bedi yako, but najua wenyewe mama si malezi tu, si kujifungua tu, lazima pia kulea mtoto. So nasema I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Vile tu alisoma pale babake. So hiyo kitu ikamuingia nani? Ikamuingia Jaden. So akatoka hivyo, alikuwa anatoka kwa mlango kwenda kutafuta mama. Kutoka kwa mlango hivyo akakutana babake anaingia. Babake aliingia kwanza. Mamake alikuwa amebaki nje, ndiye alikuwa anataka kuingia. Akamuuliza, dad, kwani mama ameenda wapi? For the first time amemuita mom. Babake pia akafurahi na akafungua curtain. Kufungua curtain vile aliona mamake na nani, na akatoka akaenda wapi? Kwa room yake. So but kama kuna mtu ameenjoy ni babake, juu at least ameona kumbe anapenda mamake. So nakutoa pale kidogo ndakuwa nakurudisha nikwambie inakuwaje. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale tunamuona nani? Tunamuona Duncan pale kwa nyumba pamoja na nani? Na Sharon. So Sharon anamwambia, kwani huyu Neema anakuanga na good luck gani yenye wanaume wanampigania? So Duncan anamkataza, anamwambia wewe bado unajilinganisha na Neema. Akamwambia wewe kwanza hebu relax. Wewe kwanza umefutwa kazi kwa siku ya pili. Wewe tutaishi aje hapa? Hebu utafute kazi. Duncan akamwambia hapana, mimi nitatafuta job.
Na nitahakikisha nimepata job. Akamwambia hapana, hakikisha umepata job. Wakati ulikuwa na kazi ulikuwa unaharibu pesa na akina Wambo hapo hivyo. Duncan akataka kusema kitu hivyo akarudisha. Akamwambia hebu sema kenye tunataka kusema. Hebu sema Duncan kenye unataka kusema. So na kutoa pale kidogo na kurudisha kwa kina Jaden pale. So kina Jaden, Jaden vile alitoka akaenda bedroom. Babake akamfuata pale bedroom kwake. Kumfuata pale bedroom akamwambia Jaden, kuna kitu moja unafaa ujue. Huyu ni mamako. Huyu ni mamako na anaomba umsamehe. Amekubali makosa yote ambayo alifanya. Na analipia. Sasa akamwambia amelipia ni kuishi maisha ya kitajiri. Akamwambia sikiza, si watu wote wanaishi maisha ya kitajiri wako na amani. Unaweza kuwa unaishi kwa mlima na uko na ile amani. But mamako ako na amani. Wachana na yeye, msamehe. So akamwambia, so unamaanisha wewe umemsamea? Akamwambia acha nikwambie ukweli. Mimi ile hasira nilikuwa naye, nashukuru Mungu haikufade love yangu kwake. So Jaden akamwambia ni sawa, kama unataka tu akae hapa ni sawa, acha akae, lakini mimi na yeye hakuna kitu. Akamwambia relax, mpatie chance. Ona saizi ameacha watoto wake wote, sasa ni time yako kuja kukaa na wewe. Huoni ameacha wale, akasema wale saizi watoto, mimi aliniacha nikiwa mtoto. Na babake akatoka akaenda, akamwacha hapo. So na kutoa pale ni asubuhi na mapema tena sana pale kwa kina Mark. Watu wako kwa meza pale, Mark, Neema, kila mtu pale. Kate pamoja na boyfriend yake wako kwa meza pale breakfast. Sasa Mark ameketi karibu na Ian. So Mark alikuwa anamkunyisha pale Ian nini, wanacheza cheza friendly tu. Kidogo George akatokelezea. George akatokelezea akasema, wewe kwani hauchokangi kuwa dad kwa mtu mwenye mtoto wako? Neema akamwambia, ebu nyamaza, umeanza tena, ebu usituharibie siku. Akamwambia mbona anamkunyisha, mbona anamfanya? Neema akamwambia basi wewe kuje basi umnyweshe. So George akuja na hasira yake akawa anamnywesha. Ian akakataa. Akasema, Ian akaambia Jojo, Jojo, nikuulize, mbona hauna heshima kwa Uncle Mark? Mbona unamdharau Uncle Mark? So akamsongea Ian akamwambia, Ian, nimekuambia mara ngapi babako ako around amekuja? So Ian naye ako na comeback leo. Ian akaamua kuambia Jojo, ati unasema baba, mtu amekuja ameniharibia birthday yangu. I wish hata hangekuja. We, kila mtu akashtuka. Jojo akamuuliza, unaweza semaje hivi kuhusu baba? Akasema yeah. Yeah, anaweza kujaji hivyo apige Mark. Mtu amekuwa mtu mzuri kwetu, mtu ametuweka vizuri, mtu ametusaidia nini. Mbona afanye vitu kama hiyo? Huyu Mark huyu mwenye unasema amekusaidia wewe mara ngapi? Wakati vitu zako haziendi sawa, amekusaidia mara ngapi? Mark akafeel hiyo mazee, akatoka, akaenda, akamwacha pale. So na kutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa babake Jaden pale. So kufika pale ni asubuhi asubuhi sasa pale kidogo ameenda pako pale kwa meza kidogo, mamake JJ ameshaleta chai nini juice pale, breakfast wameandaa vizuri pale. Kidogo ameketi pale kidogo Jaden akakuja. Jaden kuja akakuja akawaangalia na akatoka akaenda akanawa mkono. Na akakuja akaketi chini. Kuketi chini mamake akamwekea juice na akachukua juice. Kuchukua juice na mamake akamwambia welcome breakfast. Okay, hakumjibu but design alichukua vile alichukua baraza na mamake vile waliangaliana, Jaden akanotice wanaangaliana wanafurahi. Kuangalia hivi wakajifanya tena wamejam. But wamefurahi at least vile Jaden kama ameanza kureason, ameanza kutulia. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Mark. Mark ametoka nje, ameamua kukaa nje vile alitoka kwa nyumba pale Jaden nani Georgia vile alileta kusumbua. So amekaa pale nje. Kukaa pale nje kidogo mtu akagonga kwa gate. Kugonga kwa gate ni lady fulani. Kuingia Mark akamuuliza nikusaidie aje? Akasema Kate yuko. Akasema Kate. Kate mgani? Akasema, akamwambia yuko. Akamwambia okay, utampatia hii barua. Akamwambia unajua Kate aje? Akamwambia umwambie tu ni Agnes. Na demu akafanya nini? Akachomoka na kuna bahasha amempatia pale. Anyway, kipindi yetu itakuwa inaishia hapo kwa siku ya leo, mtu wangu wa nguvu. Kama huja subscribe unaweza subscribe, itakuwa safi tena sana.